Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga,limeridhia kufukuzwa kazi watumishi 45 ambao wamekutwa na makosa mbalimbali ya kiutumishi. Akitoa taarifa hiyo katika baraza la madiwani lililofanyika Agosti 30 wilayani hapa, mwenyekiti wa baraza la madiwani Mustafa Beleko amesema kuwa watumishi hao wanatoka katika idara mbalimbali za halmashauri.
Watumishi waliotoa taarifa za uongo 10, halmashauri hii imewafukuza kazi. Waliojipatia ajira bila kuwa na sifa za kimuundo ni 7, nao hali kadhalika tumewafukuza kazi. Na kuna watumishi walioghushi vyeti ambao ni 24, hali kadhalika tumewafukuza kazi. Halafu kuna watumishi waliofanya utoro, waliotoroka kwa zaidi ya siku 5 mfululizo 4, hali kadhalika wao pia tumewafukuza kazi.
Afisa utumishi halmashauri ya wilaya Handeni ambaye ndiye kaimu mkurugenzi Fatuma Kalovi amesema kufukuzwa kazi kwa watumishi hao hakuna athari yoyote kwao, kwani tayari wameshaletewa watumishi wengine na serikali.
Tulishaletewa mbadala kwa kipindi cha nyuma. Sasa hivi tulikuwa tunahitimisha tu masuala yao ya kiutumishi. Kwa watumishi wote wa halmashauri ya wilaya Handeni na watumishi na Tanzania kwa ujumla, wajitahidi sana kuwa na maadili mema na nidhamu. Watakapokuwa na maadili na nidhamu ya kazi, hiyo itawafanya kwamba wasiwe wanatuhumiwa katika makosa mbalimbali. Idara takriban zote zimeguswa kwa sababu nina wauguzi, nina wahudumu wa afya, nina dereva, nina makatibu mutasi. Kwa hiyo ni idara zote zimeguswa.
Katika kikao hicho, katibu wa CCM wilaya Handeni Saleh Kikweo amewataka wananchi na watumishi wa serikali kuwa waaminifu katika masuala ya ajira, kwani bila kufanya hivyo inaweza kuleta madhara kiutendaji.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wakuu wa idara kwamba wamefanyiwa vetting ile kwa miezi 6 na kujikuta wanathibitishwa, na idara zile zilizothibitishwa ni idara muhimu sana katika kuchangia au kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo ya wilaya yetu. Kimsingi, tujengeni ushirikiano ili kuhakikisha kwamba halmashauri ya Handeni Vijijini inaendelea kufanya vizuri.
Aidha, mtumishi mmoja ameachiwa huru huku mtumishi mwingine akipewa adhabu ya kushushwa mshahara kutokana na makosa yao kuonekana yanasameheka.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.